Ukafika kwa Mungu ukawa uliabudu chengine, ikabidi uwe kwenye dhamana kubwa ambayo hutaweza na itakuwa hakuna muda tena wa kurudi, kwa sababu hukumfahamu Bwana Yesu. Anasema aliyeniona mimi amemwona nani? Usisahau nyuma aliposema kwamba yeye ni njia, kweli na uzima, ili ufike kwa Mungu upite kwa njia yake. Usisahau huko. Kwa maana hiyo ufate yale mafundisho yake ukapate nini? Uzima wa milele. Sawa, huko uzima wa milele utapewa nani? Na huyo Mungu. Ndio maneno ya Yesu. Wanadamu maskini wakakosa kumfahamu Bwana Yesu. Rudia 17:3, uzima wa milele kwa kumaliza.
17:3 Yohana inasema kwa wale wenye kuandika, inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee,
Inasemaje? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, tumjue Mungu. Tujue Mungu ni wa pekee, sio wawili, sio watatu, sio wanne. Mungu ni wa pekee. Endelea.
wa pekee, wa kweli,
Endelea. Kisha ni wa kweli.
na Yesu Kristo
Na tutambue ya kwamba huyu Yesu Kristo ametumwa na nani?
uliyemtuma na Mungu.
Na huyo Mungu wa pekee. Maana hapo ikifikia hapo inakuwa imeisha vizuri tu.
Na inakuwa ishaisha
Yani hatutarajii mada kama hii iwekwe kwa mfumo huu.
ama lifutwe ile andiko.
Yaani Yesu mwenyewe kwa tena anasema ndio uzima wa milele. Zaidi ya uzima wa milele mwanadamu unataka kitu gani? Kama uzima wa milele tujue Mungu wa pekee na tutambue Yesu katumwa na huyo Mungu wa pekee. Tuna tatizo gani? Wakati hilo, yani hiyo ndio imani yetu Waislamu. Qurani 2:136. Sikizeni Waislamu, tunaambiwa tunaamini nini?
2:136 Qur'ani inasema 36 hey, inasema hivi, billahi minash shaitani rajim.
Taratibu kabisa. Inasemaje?
Microphone hewa yake ni fupi mwalimu.
Endelea. Endelea.
Inasema hivi, si dhambi kwenu.
136 sura ya pili.
136. 136 Qur'ani inasema kwa wale wenye kuandika, inasema hivi, semeni nyinyi Waislamu,
Changamka. Semeni nyinyi Waislamu, sisi Waislamu tunaambiwa tuseme na tunajibu nyinyi mnaotuletea habari hizi kwa Yesu ni nani? Tunaambiwa tuseme nini? Endelea.
waambieni Mayahudi na Manasara,
Tuambie Mayahudi na Manaswara. Manaswara, ukisikia Mayahudi na Manaswara ndani ya Qur'ani, Mayahudi ni wafuasi wa Nabii Musa na Daudi. Hao walitumiwa katika title ya kuwa ni Mayahudi. Manaswara ni wale waliokubali kumnusuru Bwana Yesu, wakaitwa Manaswara ndani ya Qur'ani. Uelewe vizuri. Na wewe ukijinasibisha na hao, tutakwambia ewala kuwa Naswara, yani Mkristo mnavyojiita kwa lugha ya leo. Sawa, tunaambiwa tuambie Wayahudi na Wakristo nini? Endelea.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Tuambie nini? Mkituona hivi tunatembea, mjue tumemwamini nani?
Mwenyezi Mungu, na yale tuliyoteremshiwa
Mwenyezi Mungu. Endelea. Na yale tuliyoteremshiwa, yani hiyo Qur'ani, maneno safi kabisa. Endelea.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Na maneno ya Mungu aliyopewa Nabii Ibrahim lazima Waislamu tuamini. Endelea.
na Ismaili
Na Ismaili lazima tuamini, na Isaka lazima tuamini, na Yakobo.
na Ishaka na Yakobo.
Yakobo ndio alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Israeli maana yake ni msafiri wa Mungu. Israeli alijaliwa wake hawa wanne, kama ilikuwa ni mpya kwako ielewe vizuri: Raheli, Lea, Zilpa na Bilha. Akazaa nao watoto hawa 12 wakaitwa wana wa Israeli. Uelewe vizuri, hawa watu hawakuwa Wakristo. Mkristo gani anaoa wake wanne? Anaoa mke mmoja kama taa ya bodaboda. Samahani, endelea.
Inasema na Yakobo na kizazi chake Yakobo,
Na Yakobo na kizazi cha huyu Yakobo, hao wana wa Israeli, lazima Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani tuamini. Endelea.
na waliopewa Musa
Na maneno ya Mungu aliyopewa Musa, Musa alipewa Taurati katika mlima Sinai, lazima tuamini. Endelea.
na Isa,
Na Isa ambaye ni Bwana Yesu alipewa nini? Injili, habari njema za ufalme wa Mungu. Katika Injili imebeba habari njema peke yake. Wakitaka sheria lazima waangalie kwenye Taurati. Zaburi ni sifa, kumsifu Mungu. Wakitaka habari njema anaingia katika Injili, au ana sheria anaingia katika Taurati. Endelea.
na pia yale waliopewa manabii wengine
Na pia yale maneno ya Mungu waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
toka kwa Mola wao.
Endelea. Sisi mnaotuona hapa hatutofautishi
Hatutofautishi baina ya yote katika hao,
katika hao mitume.
Hatutofautishi na mitume wote walikuwa 124,000, na katika hao wote wa kwanza Adamu, wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Mungu akasema amefunga, baada yake yeye hakuna nabii yoyote atatokea, na akitokea Waislamu tunajua huyo kibwengo wa kawaida, hakuna nabii hapo, tunajua hilo, wala hatuna wasiwasi wala hatuna kifua na yeye, tumwachie tuendeleze, anangojwa na Mungu.
Wote
Mungu atatuambia mtume wa mwisho ni huyu na ndo huyo. Endelea.
wote tunawaamini,
Hao mitume wote sisi tunawaamini. Endelea. Na sisi Waislamu, na sisi tunanyenyekea kwa Mungu.
na sisi tumenyenyekea kwake.
Ukisikia sisi ni Waislamu, jua tunanyenyekea kwa Mungu. Wasomi wenyewe wanasema total submission to the will of God ndio maana ya Uislamu. Sasa wewe kama unaukataa Uislamu, jiulize, hutaki kunyenyekea amri za Mungu wako? Hilo jiulize mwenyewe kwenye nafsi yako. Tunarudi kwenye mada, tuwafundishe Mungu sifa zake, kisha tufundishe sifa za Yesu. Nafikiri hapo itakuwa imeenda vizuri kabisa mada yetu. Sura ya pili 255 inatuambiaje kuhusiana na sifa za Mungu? Endelea.
Niko hapo baba, inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Endelea. Mwenyezi Mungu hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Endelea.
na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Huyu Mungu ndiye mwenye uhai wa maisha. Mungu yani hafi. Tunasikia leo hii tunatangaziwa Yesu Mungu. Mtu huyo huyo ukimfuata anakuambia Mungu wake alikufa siku tatu.
Chinese.
Hatari, hatari. Mungu anakufa siku tatu unamzika. Alipata nguvu za kumuua Mungu nani?
Ajabu,
Wewe hujiulizi hilo swali? Ina maana huyo Mungu pia humjui, ndio maana unasema maneno hayo. Lau ungemjua Mungu, hizo kauli usingekuwa nazo. Kwa sababu ili upate nguvu ni Mungu akujalie nguvu. Wewe ulipata nguvu mpaka ukamuua huyo Mungu, haya, kisha ukamzika.
hatari kubwa
Wakati Mungu umemzika siku tatu, aliyekuwa akipeleka ulimwengu nani? Wewe ambao ulimuua ulipata wapi pumzi? Jamani,
za kuishi kwa muda hizo siku tatu.
unamfahamu Mungu kweli utakuwa wewe?
Muda huo Mungu ni marehemu.
Bado Mungu humjui. Pili, unakuja unatufundisha kwamba eti Mungu alizaliwa na mwanamke alipokuwa katika tumbo. Huyo mke aliyokuwemo ndani ya tumbo lake alikuwa akiabudu mimba yake au alikuwa akiabudu Mungu gani? Umejiuliza hayo maswali? Ni vitu haviingii akilini. Ni vitu kabisa haviingii akilini. Yaani sijui utafanyaje wewe mpaka ufanye Mungu ikiwa kitu hakuna. Na ndio maana nikasema naomba andiko, Yesu anasema mimi ni Mungu wenu niabuduni. Nikipatikana andiko hilo nikatoa ofa ya kufanyaje? Ya kubatizwa. Tena usipate shida kwamba eti huyu nitambatiza vipi?
Hata mimi
Mimi hata maji ya sewage niko tayari kubatizwa nayo. Uelewe vizuri. Endelea.
simamia kila jambo.
Huyo Mungu anasimamia kila kitu.
Kusinzia
Sifa yake Mungu hasinzii wala Mungu halali.
hakumshiki wala kulala.
Wewe chukulia Mungu angekuwa anasinzia, hizo mbingu kuna mahali kuna nguzo. Umeambiwa kuna nguzo mahali zimeshikilia kwamba hazianguki. Sasa asinzie Mungu inakuwaje? Kutakuwa na dunia tena? Sasa Mungu kusinzia wala kulala hamna kwake. Endelea.
Ni vyake peke yake vyote
Vitu vyote ni vyake yeye, ikiwemo mimi na wewe ni mali ya nani?
vilivyomo mbinguni,
Hata Yesu ni mali ya nani? Huko mbinguni, si Yesu alienda mbinguni?
na vilivyomo katika ardhi.
Yesu si alienda mbinguni? Ni mali ya Mungu. Endelea.
Inaendelea ikisema ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Na vilivyomo katika ardhi. Suratul Ikhlas aya ya kwanza mpaka aya ya 4.
Inasema Suratul Ikhlas inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Soma tena.
Sema sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Nini? Sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu
Yeye Mungu tu, sifa zake zinakuja hapo. Endelea.
ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Ukiwa na jambo lako likusudie kwake yeye Mungu peke yake. Endelea.
kwa kumwabudu
Ukitaka kuabudu, abudu huyo Mungu peke yake, usiabudu zaidi ya mwingine. Endelea.
na kumuomba
Umuombe, muombe yeye Mungu peke yake.
na kumtegemea.
Endelea. Kisha baada ya mambo haya kuabudu na kumwomba, mtegemee yeye, usitegemee mizimu, usitegemee mganga mshirikina, usitegemee chochote isipokuwa nani? Yeye. Hata kama unaumwa malaria, ukanunua panadoli yako au malaria tabu ukameza, usitegemee kwamba hiyo malaria tabu ndio itakuponya. La, mpaka Mungu afanyeje? Atake. Akitaka waweza pona hata bila kutumia hiyo. Sasa weka imani hiyo kwanza kabla Ya ile dawa unayoimeza hapo, utakuwa uko kwenye right, unapata. Endelea.
Hakuzaa
Sifa ya Mungu huyo, hakuzaa
wala hakuzaliwa.
wala huyo Mungu hakuzaliwa. Sasa wewe ukija ukituonyesha Mungu hapa anayezaliwa, itakuwa wewe sasa inabidi tukuweke kwenye standard ya wale baniani wanaabudu ng'ombe, na sisi tuko na mabucha kibao, tunamla Mungu wake.
Supu.
Ni supu kwetu, yeye maskini anamwabudu. Sasa yeye anaona kila siku tunakula Mungu wake, wala hajasimama barabarani akaandamana hata siku moja, mnakula Mungu wetu. Sasa na wewe utabidi utuvumilie, kwa sababu pointi tutakazoziingia tunasoma maandiko, uvumilivu ndo muhimu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hakuzaa Mungu wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Niko na dakika kama 4-3 hivi ndani ya Biblia. Je, ilizungumza kama Qur'ani au la? Zaburi 121 mstari wa 4. Sikiza hiyo.
Zaburi 121 mstari wa 4 inasema kwa wale wenye kuandika.
Mstari wa 4, changamka. Inasemaje?
Inasema hivi, kitabu kisichokuwa na bismillah.
Soma baba, changamka.
Inasema, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Huyo Mungu hatasinzia wala hata lala usingizi. Mfano wa ile aya tumetoa ndani ya Qur'ani. Endelea.
Yeye aliye mlinzi wa Israeli,
Yeye aliye mlinzi wa Israeli, aliyewalinda Israeli ni nani?
Bwana
Tena ikaja Bwana ndiye halali wala hasinzii.
ndiye mlinzi wako.
Unaweza ukasema ni Bwana Yesu. Jamani, 8:23 Mathayo. Yesu alilala hakulala?
8:23 Mathayo inasema, 8:23 inasema hivi.
Inasemaje? Changamka.
23 inasema, akapanda chomboni,
Changamka. Yesu alipanda kwenye chombo, yani boti. Endelea.
wanafunzi wake
Wakafuatana pamoja naye.
wakamfuata.
Endelea. Kukawa na msukosuko mkuu baharini.
Kukawa na msukosuko mkubwa baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi,
Endelea. Kile chombo kafunikizwa na mawimbi. Endelea.
naye alikuwa amelala usingizi.
Naye Yesu alikuwa amelala usingizi. Mungu halali wala kusinzia. Endelea.
Wanafunzi wake
Ikabidi wanafunzi wake wakamwendea.
wakamwendea
Yaani yeye amelala, lakini wanafunzi sasa, kama yeye ndio Mungu wao, yaani Mungu mwenyewe amelala, wao bado wako ganga tena, hata mpaka wanamlinda Mungu wao. Haya, hii kitu haiingia akilini, hii sio imani sahihi. Endelea.
wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
Wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe sisi tunaangamia. Unaona hatari hiyo?
Hatari kubwa.
Yaani mpaka anaamsha, unafanya kwamba wewe bana, boti la zama hili na Mungu yuko ndani.
Mungu
Hii sio. 40:28 Isaya.
40:28 Isaya inasema,
Sikiza sifa za Mungu hizo. Hizo ndo sifa za Mungu ambazo katika Qur'ani inatuambia ndani ya vitabu vilivyotangulia kuna maneno yamesalimika na kuna maneno yametiwa mikono na waandishi. Sasa haya unayosikia yanafanana na Qur'ani ndio yaliyosalimika hayo. Endelea.
Je, wewe hukujua?
Je, unaulizwa wewe hukujua?
Hukusikia wewe?
Hujasikia tu wewe.
Yeye Mungu wa milele, Bwana Muumba wa miisho ya dunia,
Huyo Mungu wa milele ni Bwana muumba, muumba wa misho ya dunia, ni yeye ndo aliumba. Endelea. Jambo la kwanza, Mungu huyo hazimii wala hachoki.
hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Akili zake Mungu hazichunguziki. 4:6 Yohana. Je, Yesu kuna wakati alichoka?
4:6 Yohana.
Sikiza Biblia inavyokuambia. Mungu inakwambia sifa zake hachoki, tena akili zake hazichunguziki kabisa. Endelea.
Yohana 4:6 inasema.
Naona muda tayari. Tusije tukawa tunakula sana muda wenyewe. Asanteni.